Luka Mtakatifu, mahali tulisoma mahali pale, tulisoma 15 na mstari wa 17, unasemaje ndugu yangu? Luka Mtakatifu ile 15. Tunataka tuingie mahali hapo kwa haraka. Nataka tuhubiri kwa dakika kidogo sana, mtu wa Mungu, na Bwana Yesu aweze kutubariki. Luka Mtakatifu ile sura 1 15, tunasoma mahali pale, ina Biblia inasema verse number 15 inasema, akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye akampeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokuwa wanakula nguruwe, wala hakuna mtu yeyote aliyempa kitu. Alipozingatia, tuko sasa verse number 17, na hiyo ndio kuchorea maishani mwako kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu 15 na mstari wa 17. Hapo ndipo mahali ambapo natamani wewe uko mahali hapa uweze kuchorea, maana leo nazungumzia mahali pale na nione kutoka kwenye mstari wa 17 nini ambacho utasaa, maana tuko katika uwepo wa Mungu na lazima ufunuo upatikane. Sema amen. Anasema alipozingatia moyoni mwake akasema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusasa, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, na sifai kuitwa mwanao tena. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaongea kuhusu mwana mpotevu, na Jumapili ilipita nilipoleta kuhusu habari za mwana mpotevu, nikasema kwamba watu waliotuletea injili pale mwanzoni walituambia kwamba mwana mpotevu ni yule mtu ambaye ako kwenye kilabu, ni yule mtu ambaye ni mwenye dhambi ako kule nje. Lakini nikapata ufunuo, nikaelewa kwamba hapa Biblia inapoongea kuhusu mwana mpotevu inaongea kuhusu mtu ambaye tayari ameshashiriki, ameshaingia, haleluya, ameshaonja kipawa kizuri, ameshaonja neno zuri la Bwana Yesu Kristo. Huyu ni mtu ambaye ameokoka, ni mtu ambaye ameingia kwenye ushirika na Bwana Yesu Kristo, haleluya. Ni mtu ambaye amekulia kanisa, amekulia kwenye mazingira ambayo Bwana Mungu ameyaandaa maishani mwake, lakini baadaye, baada ya kukulia na kupata wokovu, baada ya kupata kipawa, baada ya kuchaguliwa, anafika mahali anamzoea Mungu, na baada ya kumzoea Mungu anaamua kutoka, anaenda nje ya ule uwepo wa Mungu aliye juu mbinguni. Sema amen. Na nikasema inawezekana siku za leo tunaabudu na watu wengi ambao maishani mwao wameshageuka, wameshakuwa wana wapotevu. Hata kanisa la leo ambalo korona iliacha, ndugu zangu wapendwa, limekuwa ni kanisa ambalo la mwana mpotevu. Maana yake nini? Tunahubiria kanisa ambalo ni prodigal, a prodigal church, watu ambao wametoka kwenye kusudi la Mungu, watu ambao wametoka kwenye mwelekeo wa Mungu aliye juu mbinguni, watu ambao wametoka na wamejitenga na ile DNA ya pale apachemba ambao Bwana Yesu Kristo aliacha. Haleluya! Maana tuliachiwa msingi mmoja, tuliachiwa imani moja, tuliachiwa injili moja, injili ya Bwana Yesu, injili ya neema. Na hiyo injili ya neema, naye shetani yuko pale nje anapigana na kusudi la Mungu, anapigana na mapenzi ya Mungu, anapigana na ile njia ambayo Mungu wa mbinguni ameleta ndani ya maisha mwetu. Biblia inasema huyo baba akawa na watoto wawili, na kwenye wale watoto wawili akawalea wote sawasawa, akawapa matunzo sawasawa, akawapa karama sawasawa, kila mmoja wao akawapendelea. Maana kila mzazi akipata mtoto wake mzuri ni lazima amlee vizuri, na akishamlea vizuri anampatia matunzo vizuri, na kwa sababu ana matamanio kuhusu watoto wake. Huoni kwenye Biblia Biblia inasema kwamba siku moja Yesu alipokuwa akihubiri injili hii, Biblia inasema mama mmoja akaona Yesu jinsi alivyo, akiwa yeye ni Mungu, na yule mama akawa na maono, akamwendea Bwana Yesu akamwambia, Bwana Yesu, ninaomba tafadhali uniruhusu watoto wangu hao wawili, mmoja akae kwenye mkono wa kushoto na mwingine mkono wa kuume. Amen. Maana watu wazazi wa dunia hii hutakia watoto wao mema, tena huwapa vipawa vizuri. Haleluya, huwapa vipawa vizuri. Hakuna mzazi huombea mtoto wake akuwe mwizi. Hakuna mzazi huombea mtoto wake akuwe jambazi. Hakuna mzazi ambaye furaha yake ni kuona watoto wakiwa sio watiifu, kuona wakiangamia. Hapana. Biblia inasema kila mzazi huwapa watoto wake karama nzuri, huwapa vitu nzuri. Haleluya. Na Yesu akasema kama ni hivyo, how much more the Father, your Father who is in heaven, kuwapa na nyinyi vipawa vizuri maishani mwenu. Mimi kwamba hao watoto wawili walilelewa kwenye mazingira mazuri. Sema amen.
Babao aliwapa kila kitu ambacho ni cha kutamanika kwenye dunia hii. Iwe ni mavazi mazuri walipewa. Amen. Iwe ni matunzo walipewa. Lakini Biblia inasema walipokuwa watu wazima sasa. Amen. Walipokuwa ni mtu wa Mungu, watu wazima. Na hapo ndipo shida inaingililia watu wa Mungu. Maana uamuzi, mtu akiwa mtu mzima huwa amefikia level ya kufanya uamuzi. Amen. Kuna uamuzi mtoto hawezi kufanya. Kuna uamuzi mtu hawezi kufanya kama hajakuwa mtu mzima. Na ndio maana Biblia inasema hata Musa alipokuwa kwenye nchi ya Misri alikaa chini ya kivuli akiitwa mtoto wa bibi Farao. Akalewa na mama ambaye sio mama wa kweli, akalewa na mama ambaye ana ufunuo wa mbinguni, akalewa na mama ambaye hana mwito. Na maana kuna kitu ambacho kimefunga uso wa Musa na kimekamata akili yake. Hakuna mahali Musa anaonekana akikanusha akisema mimi sio wa Farao. Maana Biblia inasema elimu ya Misri Musa alipewa. Haleluya. Lakini Biblia inasema katika siku moja Musa akawa mtu mzima. Amen. Akawa mtu mzima, na alipokuwa mtu mzima, Biblia inasema akafanya uamuzi, akasema sitaitwa mwana wa bibi Farao tena. Sijui kama naongea na watu. Na ninasema kwamba mtu anapokuwa mtu mzima huwa ni mtu ameingia kwenye level ya kufanya uamuzi. Fanya nini mtu wa Mungu? Lakini sasa ule uamuzi ambao unafanya, angalia mtu wa Mungu kama unatembea na mwito wa Bwana Yesu. Angalia uamuzi ambao unachukua kama unatembea na njia ya msalaba. Angalia uamuzi ambao unafanya kama mwisho una majuto. Maana Musa alikaa chini ya utawala wa Misri, alikaa chini ya utawala wa Farao. Biblia inasema akiitwa mtoto nani? Yaani mama ambaye hakumlelea, mama ambaye hakumnyonyesha matiti yake, akamchukua Musa. Na alipochukua Musa akamlea, na alipolea Musa, Biblia inasema lakini siku moja, na hiyo ndio ombi ambayo nakuombea na uko mahali hapa, ili kwamba ufikie mahali pa kufanya uamuzi wa busara.
Amen.
Haleluya. Ili maamuzi yako yaambatane na injili ya neema. Maamuzi yako yaambatane na hapa chema ya DNA ya wale mitume waliokuwa mbele yetu. Maana wale mitume hawakuchukua hatua yoyote bila kumuhusisha Mungu aliye juu mbinguni. Biblia inasema wangeomba. Hata Mungu akikamatwa alikuwa anaomba ndugu yangu. Wakiona Farao Herode amechukua wajamaa na kuwateka kanisa, wanachukua msimamo wa kuomba. Amen. Wanaomba, wanaomba. Biblia inasema siku moja Petero akashikwa na akawekwa mahali pabaya akisuiliwa ndio kesho auawe kifo cha aibu. Biblia inasema lakini kanisa la Bwana Yesu likamuomba Mungu kwa bidii. Sema amen. Naye Mungu akatuma malaika wake akaenda akamtoa Petero kwenye mikono ya Herode kama mtu ambaye anaota ndoto. Amen. Na Biblia inasema walifanya uamuzi kulingana na ile injili ambayo walipokea ya Bwana Yesu ya neema. Na ndio mimi nakuomba, nakuombea mtu wa Mungu, ili uweze kukua katika imani, uweze kukua katika neema, ili akifikia mahali pa kufanya uamuzi, ufanye uamuzi ambao hauna kufanya maishani mwako uje kujuta. Maana unaweza fanya uamuzi ukaenda mbele ya Mungu, unaweza ukafanya uamuzi ukachelewa na makusudi ya Mungu. Hakikisha uamuzi wako unafanya out of maturity. Si kama naongea na watu bwana. Musa alipokuwa mtu mzima akasema nimekataa. Sema nimekataa. Akasema nimekataa utawala wa shetani. Nimekataa kuwa chini ya Farao. Nimekataa mateso haya. Na Biblia inasema ule uamuzi ambao Musa ulimpatia, hata kama ulikuwa na majuto, ulikuwa na shida na mateso, lakini Mungu akawa na Musa. Sema amen. Amen. Sasa kijana huyu Biblia inasema kwamba alipokuwa mtu mzima akaenda mahali kuna babake, akamwambia babake, unipe sehemu ya urithi wangu iliyoniangukia. Na maana baba anyimagi mtoto kitu kizuri. Yesu alisema kwamba hao ni nani katikati yenu ambaye mtoto wenu akimuomba chakula mkate atampatia mawe? Hao ni nani katikati yenu babake mtoto akimuomba nyama anapewa nyoka? Anasema kile ambacho mtoto huwa anaomba ana nini? Achana hii ambayo unasema akiomba wembe apewe, achana hiyo. Amen. Hizo ni misemo za watu. Bwana Yesu apewe sifa. Eti akiomba wembe apewe shoka. Haleluya. Ati akiomba wembe apewe nini? Panga. Hapana, achana hizo vitu mtu wa Mungu. Tunaongea kuhusu habari za Biblia kwamba Yesu alisema hakuna mtoto ambaye anaweza kuomba kitu kwa baba akapewa tofauti kile ambacho ameomba.
Amen. Na ndio maana Yesu anasema huyo Mungu wa mbinguni ambaye mnamwabudu anajua kile ambacho unahitaji. He knows the desires of your heart. Lakini ndio uweze kupokea kile cha mapenzi ya Mungu, kuna hatua za kuchukua maishani mwako. Hatua ya kwanza ndio ile inasema kwenye kitabu cha Mithali 3 na mstari wa 5 inasema commit your ways unto who?
Unto the Lord.
Hello church, praise the Lord. The Bible says commit your work, your ways.
Unto the Lord.
Peana maisha yako, peana njia zako, mkabidhi Bwana mawazo yako ya 2023. Mwambie Bwana, mwaka ujao ninatamani niwe kitu hiki. Mwaka unapoisha natamani niwe kitu kama hiki. Maana anasema mkabidhi Bwana njia zako na hatua zako. Anasema na yeye atazithibitisha hatua zako. Shida watu wengi hawafanikiwi maana wameenda mbele ya Mungu. Wameenda mbele ya Mungu. Na mwingine amefanya maamuzi bila ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana ameambulia kilio. Sema amen. Ndio maana ameambulia mateso. Ndio maana ameambulia kitu kingine cha ajabu ajabu mtu aliye hai. Hata wakati watu wanaolewa wanafanya maamuzi ambayo si ya busara. Amen. Na nimekuja kujua kwamba shetani ni muongo sana, watu wa Mungu. Niwaambie kitu, watu wa Bwana. Shetani anajua kile kitu ambacho unaombea, na kabla Mungu hajaleta jibu lake, shetani utangulisha na kitu ambacho ni counterfeit maishani mwako. Na leo hii tunakaa kwenye maisha ya counterfeit. Amen. Unapata unaomba Mungu akupe mke mwema, shetani anakimbiza kiruka njia kinakuja maishani mwako. Haleluya. Kinasababisha kila asubuhi ni pilo imejaa machozi, mtu wa Mungu aliye hai, kwa sababu ya uamuzi ule mtu ambaye hajafanya. Ni vizuri unapokuwa mtu mzima kwenye kiroho, unapoomba Mungu akujalie neema, omba Bwana akupe haja ya moyo wako, lakini mkabidhi Bwana mawazo yako. Kitabu cha hiyo kinasema kwamba do not lean on your own.
Understanding.
Come on church, praise the Lord. Do not lean on what?
Own understanding.
On your own understanding. Inasema usitegemee kwa kuona kwa macho yako. Uamuzi unaofanya ni wa muhimu sana. Mungu anaangalia hao ni uamuzi wa namna gani unaochukua. Wakati mzee wako abadilika amekuwa ni mlevi, Mungu anaangalia haone kwamba hata hivyo ni uamuzi wa namna gani ambao unachukua. Haleluya. Musa alipokuwa mtu mzima akafanya uamuzi wa busara, na hata alipokuwa anakimbilia kwa Jethro, Mungu akawa pamoja na Musa. Sema amen. Huyu kijana ndiyo ndege anaishi sasa. Biblia inasema ati babake akampea kile ambacho aliomba. Sijui aliomba Land Cruiser. Amen. Sijui aliomba nyumba kubwa ya ghorofa. Sijui aliomba mke mzuri. Sijui nini ambacho aliomba, lakini kile ambacho aliomba baadaye kwa kutokufikiria akafanya uamuzi kikamwendekeza kuwa mtu dangerous kwenye maeneo. Ina maana kwamba kanisani huwa tunakuja kupokea. Mbele za uwepo wa Mungu tunakuja kupokea. Na kile kitu ambacho kilipanda maishani mwako kuna siku kitakuwa. Na baada ya kukua, Mungu anaangalia aone kukua kwako kwenye ule uamuzi ambao unafanya. Ai, sema amen. Unajua watu wanafikiri kwamba mtihani ni saa hii. Mtihani kuja saa hii. Amen. Mtihani kuja baadaye. Na ndio maana Paulo anasema kwamba twaeni silaha za Mungu za vita ili mweze kusimama siku ya uovu. Mimi kwamba siku ya uovu ya kujaribiwa itakuja, na ndipo wokovu wako mtu wa Mungu utapimwa. Sema amen. Leo nikwambie kitu cha ajabu, mshangaze na cha ajabu kwa Mungu aliye hai. Kuna mambo unangojea kuyaona ya ajabu kule mbele. Ndio sababu kuna mambo ya ajabu unangojea kuyaona kule mbele. Hello church. Nikwambie kitu ambacho uliambiwa na pastor yote. Kuna mambo unangojea kuyaona kule mbinguni. Kuna mambo ya ajabu, sema haleluya. Kuna mambo ya ajabu mwanadamu unangojea kuyaona kule juu mbinguni. Na jambo la kwanza ambalo litakuwa la kushangaza zaidi sana ni kumuona yule Mungu ambaye ulikuwa unamwabudu macho kwa macho. Amen. Kukaa naye kwenye meza moja. Yule mwanaume Yesu Kristo ambaye alisababisha ukaacha kila kitu ili umfuate, itakuwa ni ajabu sana. Utashangaa kumuona jinsi Yesu Kristo alivyo pale kwenye kiti cha enzi. Amen. Na kina Musa na Elija na manabii mahali pale sasa, na wale mitume ambao walikuwa mbele yetu, wajamaa walisema ni heri tukatwe kichwa kwa sababu ya injili ya Bwana Yesu Kristo. Sema amen. Watu ambao walisema ni heri tukatwe, heri tulale njaa, lakini Yesu abaki kuwa ni Bwana ndani ya maisha yetu. Sema amen. Watu waliofanya uamuzi wakasema hatutagusa damu ya mfalme, ni heri tuingizwe kwenye moto, utaona siku zile. Hiyo ni jambo la kwanza. Amen. Jambo la pili litakuwa la kukushangaza zaidi sana.
Ni kuona watu wanaume na wanawake ambao ulisema huyo hawezi kosa mbinguni. Ukimkosa mbinguni, ukimwona jehanamu akiteseka. Amen. Yaani mwanaume na mwimbaji mkubwa na mhubiri, ulisema mtu aliye na big congregation kama hii hawezi kosa heaven. Mwimbaji mkubwa ambaye alishuhudiwa, utamkosa mbinguni mtu wa Mungu aliye hai. Itakuwa ni ajabu sana, mshangao mkubwa sana kusema hata fulani amekosa hisi. Kumbe fulani hayuko sasa. Ndio ujue kwamba safari hii tumeanza wengi, lakini watakaostahimili mpaka mwisho ni wachache. Sema amen. Ndio maana Yesu akasema watu wawili watakuwa wamelala kitandani moja tu, lakini mmoja achukuliwe na mwingine abaki. Amen. Ndio maana Yesu akasema watu wawili watakuwa wamekaa mahali pamoja, kama sasa hivi, kwa maana tunaabudu sasa, tunaabudu sasa hapa hivi. Mmoja hapa atwaliwe, mwingine abaki. Ajabu, sema ajabu mtu wa Mungu aliye hai. Na ajabu ya tatu mtu wa Mungu itakushangaza ni mtu ambaye ulisema kwamba huyo hata mbingu ikaishushwe ishushwe kidogo, yaani kama mbinguni ni mbali sana, kama mbinguni ni mbali sana, hata mbinguni pakaribishwe pashushwe kidogo, kama vile mtu ambaye anashushiwa ngazi kwenye mguu namna hiyo pale. Mtu ambaye ulisema kwamba huyo hawezi ingia mbinguni, kuna utashangaa sana maybe kumuona mtu kama huyu akiwa kwenye kiti cha Mungu cha enzi kwenye kifua cha Abrahamu.
Amen.
Sema amen. Hayo nimekuambia ndio siku ya leo ya kupatie moyo wa kumfuata Yesu Kristo. You must have been decided, my dear brother. Hallelujah.
Amen.
Lazima uwe umeamua kumfuata Yesu. Amen. Halo. Sisemi tuamue kumfuata Yesu. Siongei kuhusu kumfuata Yesu kwa watu wengi. Naongea kuhusu mtu ambaye ameamua kumfuata Yesu. Amen. Mtu ambaye anasema dunia bye bye. Anasema ni heri kuwa na Bwana Yesu. Mtu anayesema Yesu kwanza na maisha yafuata. Mtu anayesema ni heri nikose kuolewa lakini niuone uzima wa milele. Heri kuwa na Yesu. Biblia inasema kijana huyo mpotevu alipopewa mali yake na baba yake, Biblia inasema akafikia kuwafanya uamuzi, na ule uamuzi kijana alifanya, kumbe Biblia inasema haukuwa wa busara. Maana vijana walikuwa ni wawili, mmoja ni mkubwa na mwingine mdogo. Biblia inasema wote walipolewa, walipokuwa watu wazima, wakafikia mahali pa kufanya uamuzi. Mmoja akasema siendi mahali, ninakaa karibu na baba, ninakaa mahali hapa, ninakaa kulinda vitu vya baba yangu. Lakini Biblia inasema yule mdogo akasema ninaenda, ninaenda. Na Biblia inasema alipokwenda nje kule nje, Biblia inasema maisha, maana nje sio kusudi, maana nje ya neema kuna hatari. Yaani kwa kama tuweza mwanasa kuna maisha. Haleluya! Nje ya Kristo kuna mateso, nje ya Yesu kuna laana, nje ya Yesu kuna kuangulia na kuanguka kwenye mikono ya mabloka. Eno tusomee Yeremia 50 mstari wa 6. Inasema watu wote ambao wametoka kwa Mungu, watu wote ambao wamekataa kuvumilia joto ya wokovu, watu ambao wamekosa kuvumilia mashindano ya wokovu, wakitoka kwenye imani, Biblia inasema kila adui anayewaona anaona chakula chao. Ndio maana mchungaji anapita mahali pale, nani wale wachungaji wengi ambao ni mabloka, anakuja huko ameweka wembe kwenye mfuko wake na amechinja kabisa pale kanisa lolo lisadi, alafu anaambia ama mtu yule ambaye wake wa mikono, anamwambia saa zile mama huyu anaingia jikoni kutupikia chai, nenda uchimbie mahali ndio tujifanye tunaomba, tumwambie kile kinatesa nyumba yake tunakiona na kiwezi kutoka bila 5,000. Sio kama unaelewa? Maana that's what they are. Wewe unashangaa kuona mtu ambaye amesoma na diploma ana degree anapanda matatu Nairobi kwenda kununua maji ya shilingi 3,000 kwenye mikono ya mchungaji.
Yes.
Na hana akija kumwambia mchungaji, mimi nimekosa 3000 lakini nimepata 30 bob na nikanunua maji ya mwenyewe, naomba uniombee hii yangu. Kama ni maombi tu, kama maji ni maombi, niombee na hii ya kwako. Maana ufahamu huo wamenyimwa. Maana ufahamu wa kujiokoa na watesi, ufahamu wa kujiokoa na wakora unapatikana katika uwepo wa Mungu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ufahamu wa kujua injili ambayo imepotolewa, imegeuzwa geuzwa, ikitafutia mtu matakwa yake. Ufahamu huo unapatikana katika uwepo wa Bwana Yesu Kristo.
Biblia inasema kijana alipotoka kwenye uwepo wa Mungu, Biblia inasema akaanguka kwenye mikono ya mwenyeji wa dunia. Yaani mchungaji ambaye anaongea mambo ya dunia hii tu. Naona ukienda Amerika. Sikia bwana.
Amen.
Nigusie mtu mwambie sikia hii. Biblia inasema mwana mpotevu baada ya kuchukua babake, Biblia inasema njaa kubwa ikampata yenyewe. Maana kumbe kwenye neema ndio njaa ipatikana. Utapata mwanaume ako na njaa ya chakula lakini ameshiba rohoni. Ongea na mtu mwambie amen. Haleluya. Utapata mtu saa hiyo ana kiatu nzuri, lakini kwa rohoni anajiona akiwa smart.
Sawa kabisa.
Amen. Maana ako na andiko inasema kwamba mwanadamu hataishi kwa sababu ya mkate na mrumba, lakini kwa sababu ya neno linalotoka kwenye kinywa cha nani? Cha Mwenyezi Mungu. Amen. Anakaa hana nafasi, ana kitenge moja pekee ndio Sunday best. Kila Jumapili anaifua, anaiosha vizuri. Lakini hivi ukimwangalia unasema kwamba huyu dada amezoea nguo moja, lakini dada mwenyewe maana ako kwenye uwepo anajiona amefikwa.
Amen.
Maana Baba anasema katika maua, katika maua, katika mambo yote hakuna ua moja, hakuna yeyote aliyevikwa mavazi mazuri kama Suleimani. Lakini Baba anasema Suleimani hakufikia maua ya kondeni. Leo yana kama hii, kesho yana kama hii. Ndivyo ilivyo mtu ambaye anatembelea neema ya Bwana Yesu. Jana alikuwa amechakaa, leo ana sura nzuri. Haleluya. Jana alikuwa amekonda, leo ana nyama nyama. Amen. Maana ni maisha katika neema ya Bwana Yesu Kristo. Na maadui zako wakingojea uishiwe, wanapata kwamba ndio unaendelea.
Amen.
Wakingojea ndio ukwame, wanaona ndio unasonga mbele. Wakiroga usiku ndio usianguke, ndio asubuhi unaamka tena. Mungu anakupatia neema, usijikokote kwenye kitanda chako, ujikokotee pale nje kwenye compound. Ndio maadui wanaona kwamba unajikokota, sema aya, tuliroga ndio asianguke, lakini leo ameamka. Maana madawa haifanyi kazi katika neema ya Bwana Yesu. Haleluya. Hali watu wa mistari inayosema hakuna uchawi. Haleluya. Hakuna uchawi kwa Yakobo. Yakobo ni mtu wa neema. Yakobo ni mtu ameitwa. Yakobo ni mtu ambaye ameiona njia ya kwenda uzima. Biblia inasema hakuna uchawi kwa mtu huyo. Wanachukua maji kama hii, mtu wa Mungu. Saa sita kule kwenye miti, wanangojea unaenda chooni, anakuja anaweka dawa mahali pale. Anasema ngoja sasa, akitoka pale nje anakuwa mwenda wazimu. Wanakuona ndio uko sawa. Haleluya. Maana uko kwenye uwepo, katika uweponi tunalindwa. Sema haleluya. Uweponi tunalindwa. Biblia inasema mnalindwa kwa nguvu za Mungu kwa njia ya imani.
Amen.
Shida kubwa ni wakati unapotoka kwenye uwepo. Lazima, lazima, sema amen. Lazima utaanguka kwenye mikono ya watu wabaya. Mtu aliyeiacha njia hii ameambulia kwenye mikono ya watu ambao ni hatari sana. Ona huyu kijana ambaye tunaongea habari zake. Tunaona kuhusu kanisa la leo. Kanisa la leo, sema kanisa la leo. Sema kanisa la leo limekuwa prodigal sana. Biblia inasema na maadui zao ambao wanakula watu hawa wameacha njia ya Mungu. Hiyo ni Yeremia 50 mstari wa 6 kuelekea chini. Inasema kila aliyewaona wale ambao wameacha Mungu aliwakula. Sema aliwakula. Sema Bwana Yesu, sitakuwa chakula cha mtu kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu, nimekuamini ili niwe salama. Unajua Biblia inasema kwamba kama vile Yerusalemu imezungukwa na milima kando kando, Biblia inasema ndivyo Mungu wa mbinguni amewazunguka wale wanawapenda. Mtu wa Mungu umezungukwa wewe. Umezungukwa. Mimi pale nimeweka kazi yangu pale, maana nisema kwamba nafanya kazi na mikono yangu, maana sasa kuwa mzigo kwa mtu. Sababu ile ambayo unaona hapa ni kuuza vifagio, mtu wa Mungu. Sababu ile ambayo uonaji hapa ni kuuzia watu mafuta. Ni maana ninafuata hatua za baba yangu Paulo. Paulo alisema tulifanya kazi na mikono usiku na nini? Na mchana. Kwa sababu gani? Ndio tusimlemee mtu. Asante mtumishi wa Mungu, maana umeongea neno la point la muhimu sana mahali hapa kanisani, ya kwamba kila mtu aliye mahali hapa atafute jambo la kufanya. Jishughulishe na mambo yako wewe mwenyewe, usikuwe kikwazo kwa watu wengine. Kuna watu ambao watakupatia unga ndani ya moyo na kulaani, wanasema atakufa lini huyu mtu, ataka kunichoza mpaka namna gani? Na ndio maana hata wengine wanakupatia, sio kama umesikia watu ukiingia ndani ya nyumba zao wanakuambia msiache hiyo chakula kwa meza itaharibika. Ndizo na wao kwa mlo mlembozu. Wao kwa mlo mlembozu. Aida leo mikatie bano ndoka. Sio kama anaongea na mtu.
Wanakuambia karibu chakula bwana, na ukiona kidogo sema hapa hii chakula msibakishe itaharibika. Kwa hivyo wewe unapewa kile kimeharibika, eh? Yaani it's like an option. No. Watakiwa upokelewa kwa heshima, maana umebeba Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yule punda alimbeba Yesu Kristo, hata mashuka nzuri, makanga kutoka kila kona ya nchi ziliachiliwa chini, Bwana atembee juu yake. Na wewe ukiwa na Yesu Kristo utatembea kwenye meza za matajiri Bwana. Amen. Utakaa kwenye level ya kupewa juisi na watoto. Sasa hivi sema amen. Mtu ambaye injili yake ni injili ya sheria. Mtu ambaye injili yake ni ya sheria nani? Sio kama mnaelewa? Haleluya. Mtu ambaye akuruhusu, akuombei bure, hawezi kukubariki bure. Ukimwambia mchungaji niko na shida ya kazi, anakuambia tafuta 5,000. Akaanguka kwenye mikono ya mlishaji wa nguruwe. Na Biblia inasema jamaa akawa akitamani makombo, lakini hakuna mtu aliyempatia makombo. Sasa kitu cha muhimu mahali hapa ni hiki, verse 17 imesema alipozingatia nani ndani ya moyo wake akakataa hiyo maisha. Na wewe kataa hiyo maisha, mtu wa Mungu aliye hai. Amen. Alipozingatia maishani mwake. Unajua kuna kuzingatia, huo kuzingatia kuna kujanga na sauti fulani. Si kama naongea na mtu. Kuzingatia kuna kujanga na sauti fulani. Sauti ya kiungu inakwambia haya ni mateso. Haya ukuumbwa, hii sio ndoto yako. Si kama naongea na watu. Kuna sauti iliingia ndani ya kimama hiki chamo. Amen. Pewasha wanaitwa kimaisha mwa maana Yesu. Na hapo ni watumishi wangapi ndani ya nyumba baba yangu wanakulanga chakula na wanabakisha. Na mimi kunakula makombo. Akasema I would rather be a servant in the house of my father. Eli niwe
Mfanyikazi.
katika nyumba ya nani? Kutakuza niki mama hichi hapo ndo mtani. Iya mwenzako, eli kuwa mfanyikazi katika nyumba ya Bwana. Yaani huyu jamaa alipata ufunuo mkubwa. Sijui kama naongea na watu bwana. Halo. Huyu bwana alipata ufunuo mkubwa. Yaani ona, Biblia inasema sauti fulani ya kimungu ikamuingia. Na ndio nakwambia hiyo sauti ikuingia hata wewe mtu wa Mungu. Ili ujue maana ya wokovu. Ili ujue maana ya mwito ule ambao Mungu amekuitia. Na kuombea sauti kama hiyo ikuingie. Maana corona ilipokuja, corona iliingiza watu maelfu na maelfu kwa Mungu immediately, watu katika mateso. Yaani mtu alipoona kwamba anaendesha maji, yaani anaenda choo akiwa amesimama. Wakati mtu alipokuwa anasikia temperature iko juu, anaposikia na koa kikohozi uchungu unaingia, anasema Bwana Yesu nisamehe, Bwana Yesu niokoe, mimi ni mwanao, nimefanya mengi bila kukuhusisha wewe Mwokozi, niokoe siku ya leo. Watu wakakufa, lakini ndani ya Kristo Yesu akaingia mbinguni. Corona nini? Lakini waliobaki, shetani akaingia maishani mwao, akawaimbia Mungu ndani ya maisha yao. Na ndio leo unaona watu siku ya leo wamekaa kama mashini ya diesel, lazima wasukume kanisani. Na zamani kabla ya corona hawakuwa namna hiyo. Kuna watu wakikemewa kabla ya corona, huyo mtu kesho yake anarekebika. Lakini corona ilipokuja, ukimkemea mshirika, anasema nimeenda nikiapa kwamba hiyo kanisa sirudi tena. Maana corona iliingiza watu mbinguni na ikatoa wengi kwa Kristo. Kisulisuli cha Mungu. Usishangae kuona mtu ambaye unamwambia ndugu yangu uko wapi? Where are you brother? Where are you sister? Where are you? Lakini kuna sauti inasikika katika usiku wa manane inasema amkeni. Sema amen. Kuna sauti ya kuamsha mtu, na ndio inaanzia mahali hapo inasema hivi. Kijana akazingatia moyoni mwake. Akaishi kwamba nimeacha Bwana. Akaishi nimemwacha Mungu. Ile ibada natoa kwa Mungu haikamiliki. Akaishi ile sadaka natoa kwa Mungu haijatosha. Akaishi sitoagi fungu la 10. Akaishi nimefunga sijafunga tangu mwaka ulipoanza. Sauti ikamwingia ndani ya maisha yake, akasema narudi. Eli nionekane kwa aibu, lakini niwe karibu na Baba. Amen.
Amen.
Eli watu walisema kwamba alikuwa ameenda wapi? Anaendeteba.
Aseme pa heri watu wakuongelea namna hiyo, lakini wewe uwe karibu na pindo la Bwana Yesu Kristo. Huyu kijana alisema kwamba haijalishi baba anachukua nini. Akiniambia nikaange chooni, takaa kwa choo. Kiniambia nitembee njiani nilikuwa nimetoa nguo zote kwa uchi, takaa namna hiyo. Akisema nikuwe watchman wa kuwalinda usiku wakiwa wamelala, watu wa kule nje wanasema kwamba na huyu si ndio mwenyewe, si ndio mzaliwa wa hiyo ngoma, analinda watu usiku wakiwa wamelala. Akasema ni heri niwe namna hiyo, lakini niwe katika uwepo wa Mungu. Hiyo sauti iliyoingia ujamaa ndio ilimsaidia, ndio ilimuokoa. Na mimi nakuombea sauti hiyo, mtu wa Mungu, iingie ndani ya maisha mwako.
Amen.
Jambo la mwisho ndio hii, mtu wa Mungu. Jambo la nini?
Mwisho.
Hiyo sauti ambayo iliingia kijana, usipotii wazazi wako wa kiroho na wazazi wako wa mwilini, hautafanikiwa. Tunaona kama umerogwa, tunaona kama dunia imekuzunguka, lakini kumbe muujiza wako uko kwa wazazi. Kama mama yako ile Mungu